Kwingineko, Daudi Nzomo, mwanamume ambaye alinaswa kwenye video akimchapa mkewe katika kaunti ya Makueni, atakaa jela kwa miaka 10 na kutumikia kifungo cha nje kwa miaka 2. Hakimu James Mwaniki alitoa hukumu hiyo baada ya upande wa mashtaka kusema kuwa haikuwa mara yake ya kwanza kumpiga mkewe.
Kwa mujibu wa kiongozi wa mashtaka Jennifer Ndeda, Nzomo alimchapa mkewe Winfred Nzomo mara kadhaa na kesi hizo zilikuwa zikitatuliwa kwa chifu. Mkewe aliarifu mahakama kwamba mnamo mwaka 2013 alimpiga vibaya baada ya kukataa asioe mke wa pili. Inaarifiwa kwamba Nzomo amekuwa akiwapiga wake zake wawili. Katika utetezi wake, Nzomo alimwomba hakimu ampe kifungo cha nje ili aweze kutafuta tonge kwa familia yake, huku akimtaka Mwende kurejea nyumbani. Mwaka jana Nzomo inasemekana alijaribu kujiua kwa madai kwamba Mwende alikuwa na usuhuba na mwanamume mwingine.
Just a clip and then this is.